Aha, mambo ni moto kweli kweli bwana. Wahenga wanakuambia kwamba hakuna daktari mzuri kama muda, yani kwenye kila kitu ambacho unakifanya basi ukitanguliza muda na ukitanguliza juhudi zako, basi kila kitu kitakuwa sawa kwenye kila jambo ambalo wewe unalifanya. Basi siku ya leo tunaenda kuzungumzia watu watatu. Tunaenda kumzungumzia Harmonize, pia vile vile tunaenda kumzungumzia ex wake wa zamani ambaye ni Kajala Masanja, na pia vile vile tunaenda kumgusia na mpenzi wake wa sasa hivi wa Harmonize ambaye kutoka nchi ile ya Rwanda. Hivyo basi kisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo Harmonize ameweza kulifanya siku hii ya leo katika mpenzi wake huyo wa nchini Rwanda. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo ndipo subscribe, kwa sababu hiyo tufanye karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa El Chapo, always go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hakuna daktari mzuri kama muda, yani kila kitu ambacho unakifanya ukitanguliza muda na kutanguliza na juhudi, basi mambo yako yatakuwa bomba kabisa na mambo yatakuwa freshi kwa upande wako. Hii ni ishara wazi kabisa, inaonyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kupa muda nafasi, ameweza kupa muda nafasi kwenye kila mahusiano yake, na mpaka hichi kitu ambacho kimeweza kutokea siku ya leo kimekuwa kikimpa furaha kwelikweli katika nchi hiyo ya Marekani, katika mji huo wa Phoenix. Nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba baada ya Harmonize kuachana na Mama Zuu alikuwa na mpenzi mwingine ambaye alikuwa ni ex wa sasa hivi ambaye alikuwa ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, yule mama mzazi wa Paula Kajala. Ewa, sasa baada ya kuachana na Paula Kajala akaingia kwa mama yake mzazi ambaye alikuwa ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, na pia vile vile mapenzi yalikuwa moto moto, baadaye akaanza kuachana na mambo yakaweza kuishia hivyo. Hivyo basi tunaona wazi kwamba baada ya Harmonize kuachana na bidada huyo Kajala, alichukua muda kweli kweli kupata mpenzi mwingine na kuonyesha wazi kwamba yeye yuko kimya kweli kweli katika mahusiano yake, na hajaweza kuonyesha wazi mpaka hivi siku hizi za karibuni ndio ameweza kuonyesha wazi kwamba mpenzi wake ni nani katika mitandao ya kijamii. Tunaona wazi kwamba baada ya kuachana na bidada huyo Kajala Frida, sasa siku hii ya leo ameweza kuposti mpenzi wake mpya kabisa ambaye ni mtu wa nchi ile ya Rwanda ambaye anafahamika kwa jina la Elizabeth. Hivyo basi huyo ni Elizabeth ambaye anatoka kwenye nchi ile ya Rwanda, na pia vile vile ni baby mama mzuri kweli kweli, ana shape nzuri kweli kweli kuliko hata Kajala Frida. Kwa kupe wangu na kuelewa wangu naona basi udada ni mrembo kweli kweli kuliko Kajala Frida. Na wewe utatoa maoni yako kuhusu swala hili. Wewe kwa upande wako unaona nani ni mrembo kati ya Elizabeth kutoka nchini Rwanda na dada huyu Kajala Frida kutoka nchi ya Tanzania? Sasa tukiendelea na update yetu, tunaonyesha wazi kwamba badala ya Harmonize kufika nchini ya Marekani katika tour yake ile ya Harmonize World Tour, mambo yalikuwa mengi kwelikweli na tujaona wazi akimuonesha wazi mpenzi wake huyo mpya kabisa katika mitandao ya kijamii. Ila siku ya jana ndio ameweza kuonyesha wazi kwamba yeye ana mpenzi mpya kabisa na anafahamika jina la Elizabeth na anatoka katika nchi hiyo ya Rwanda. Sasa kitu ambacho kimesababisha mpaka ameweza kumuonyesha wazi kwamba mpenzi wake huyu ni baada ya DJ7 ama DJ wake huyu wa Harmonize kupost katika ukurasa wake wa Instagram kumwambia Harmonize muda wa kulala ufike ama tuende club. Lakini tuna wazi kwamba Harmonize alikuja kujibu kwamba yeye hawezi kwenda club kwa sasa hivi kwa sababu ana mtu ambaye anatakiwa amkee au anatakiwa amjali na aweze kumbembeleza katika msiku huo mnene kweli kweli. Hivyo basi watu wakiweka doubt kuona kwamba Harmonize kuna mtu kwamba anamkea ama kuna mtu ambaye anaonyesha wazi kwamba anajali hisia zake na anajali hisia zake za mahusiano katika yake yeye na huyo mtu ambaye alimficha. Hivyo basi watu wamefanya fukunyuku na wamefanya umbea kweli kweli na wameweza kuchimba kiundani zaidi mpaka wameweza kugundua ni nani ambaye anashikilia hisia za Harmonize katika nchi hiyo ya Marekani. Hivyo basi leo hii Harmonize ameweza kuonyesha wazi kwamba yeye ana mpenzi wake mpya kabisa baada ya bidada huyo Kajala Frida ama Kajala Masanja. Na tumegundua kwamba bidada huyu anatoka nchi ya Rwanda na ndiye bidada ambaye alikuwa anajihusisha na mambo ya urembo, yani katika mambo ya design. Basi yeye alikuwa mtu mzuri kweli kweli katika nchi hiyo ya Rwanda na amekuwa akisaidia watu wengi sana kuingia katika mambo hayo ya design na kama mambo hayo ya urembo kwa upande ule wa kina dada. Hivyo basi Kajala Frida ameweza kumwaga machozi kweli kweli baada ya kuona wazi kwamba Harmonize amekumtambulisha mpenzi wake huyo mpya katika siku ya leo katika mitandao ya kijamii, na kuonyesha wazi kwamba yeye sasa hivi Harmonize hamtaki tena bidada Kajala Frida na amehamia upande ule wa bidada huyu Elizabeth kutoka nchi ya Rwanda. Hivyo basi watu ni wengi ambao wanatoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize kuonyesha wazi kwamba amepata mpenzi mpya kabisa kutoka nchi ya Rwanda ambaye anafahamika jina la Elizabeth na pia vile vile ni mwanamitindo huyu kutoka nchi hiyo ya Rwanda. Hivyo basi kuna huyo hapa anafahamika jina la Maudaku TZ anasema kwamba ukilinganisha bidada Kajala na huyo Elizabeth kutoka nchi ya Rwanda, Elizabeth ni mzuri kweli kweli kuliko bidada huyo Kajala Frida. Na pia kuna mwingine huyo hapa anafahamika jina la Elizabeth Michael anasema kwamba kwa ukiangalia kwa shepu ya Elizabeth kutoka nchini Rwanda iko bomba kweli kweli kuliko shepu ya Kajala Frida. Hivyo basi comment nyingi sana upande huu wa Instagram.
Pia vile vile kisha ndio comment yako swala hili, wewe kwa upande wako unazungumzia je, ipi shape nzuri ama ipi ni mrembo kweli kweli na yupi anafaa kwa upande wa Harmonize? Na pia vile vile hakikisha like na share na usahau alama nyekundu hapo ndipo subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya kukabili channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi sina mengi ya kuongea, I'm out. Peace. Bye bye.